Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge wa Bukombe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara za mji wa Ushirombo zinahudumiwa na halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa serikali imekusanya ahadi zote za viongozi na kuweka utaratibu wa jinsi ya kuzitekeleza, ikiwemo ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 5 zilizoahidiwa na Mheshimiwa Rais mwaka 2015 mjini Ushirombo. Mheshimiwa Mwenyekiti, msimamo wa serikali ya awamu hii ya 5 ni kuhakikisha kuwa inatekeleza ahadi zake zote katika kipindi cha miaka 5.
Mheshimiwa Biteko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi hii. Kwa kuwa serikali imesema kwamba imeshaweka utaratibu wa namna gani itatekeleza ahadi za viongozi ikiwemo ahadi ya Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni ya ujenzi wa kilomita 5 za lami kwenye mji wa Ushirombo. Wananchi wa Bukombe, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanataka kujua tu sasa kwamba ni lini, kwa sababu amesema ndani ya miaka 5. Basi waambiwe ni lini itaanza kutekelezwa katika kipindi cha miaka hii 5, maana huu ni mwaka wa pili tayari tumeingia. Hicho ndicho wananchi wanataka kusikia. Na kushukuru Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge wa Bukombe kama ifuatavyo. Kwanza naomba kumpongeza sana Mheshimiwa Biteko kwa kazi kubwa anayefanya kufuatilia masuala ya miundombinu katika maeneo yake, na nimuombe tu yale ambayo tunaongea ofisini na yale ambayo tuliongea mbele ya waziri wangu ni kweli tutayatekeleza. Lakini muhakikishie kwamba utaratibu tuliopewa, kitu cha kwanza ni kuhakikisha tunatekeleza ahadi zote, lakini wakati huo huo zina wakandarasi site ili kuondoa matatizo ya kulipa interest pamoja na idle time. Hiyo ndio kipaumbele cha kwanza, ili tuweze kupata hela nyingi zaidi za kuwekeza kwenye miundombinu badala ya kuwalipa watu wanakaa tu hawafanyi kazi. Kwa hiyo hicho ni kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha pili ni kuhakikisha ahadi zote za Mheshimiwa Rais na zilizoandikwa katika ilani ya uchaguzi tunazipangia ratiba. Sasa tunakwenda miaka kwa miaka. Mwaka wa kwanza tumemaliza, mwaka huu umeona kwamba mambo mengi tumeyaingiza ambayo ni mapya, sio yale ambayo tulikuwa tunategemea wakati ule, kwa sababu tumeshapunguzwa kwa kiwango kikubwa yale madeni ambayo tulikuwa nayo. Na nimhakikishie kwamba ahadi zote tutahakikisha katika miaka hii mitatu, na nimhakikishie wananchi wa Ushirombo katika miaka hii mitatu iliyobakia tutahakikisha tunatekeleza ahadi hii tuliyoitoa wakati wa uchaguzi.
Asante.